Kuongeza ulaji wa matunda umekuwa ukishauriwa hususan ni katika kupambana dhidi ya magonjwa sugu ikiwemo ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Ni tunda tu peke yake na sio juisi ya tunda ndo ambalo halihusiani na kusababisha ugonjwa wa kisukari, bali ulaji wa matunda umekuwa ukionyesha kwamba unaweza kupambana dhidi ya ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Wakati watu hawaamini kwamba walio wengi hawaamini kwamba utumiaji wa matunda matamu unaweza kusaidia katika kushusha sukari ya damu, lakini ukweli ambao haufichiki na haupingiki kwamba matumizi wa matunda matamu ni kwamba unasaidia kabisa katika kudhibiti kisukari aina ya pili na katika kushusha sukari ya damu. Swali linalobakia hapa ni namna gani ambavyo matunda haya matamu yanaweza yakasaidia ambavyo yanasaidia katika kupambana dhidi ya ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Basi katika video hii tunaangazia matunda 11 na nimetengeneza maalum kwa ajili ya kukufahamisha matunda 11 ambayo ni salama kwa mgonjwa wa kisukari. Kwa hiyo kama wewe ni mgonjwa wa kisukari hususan aina ya pili, lakini pia kama wewe ni muuguzi ambao unauguza wagonjwa wa kisukari, na wewe kama pia uko interested kufahamu tu juu ya habari ya matunda kwa mgonjwa wa kisukari, hii video nimetengeneza kwa ajili yako. Tutaweza kuangazia namna ambavyo matunda haya 11 ambayo nimesema ambayo ni salama kwa mgonjwa wa kisukari, ni kwa nini ni salama na sayansi inasemaje dhidi ya matunda kwa mgonjwa wa kisukari na uhalisia ni upi. Yote tutaweza kuyachanganua katika video hii. Kwa hiyo tazame mwanzo mpaka mwisho uweze kujifunza vitu ambavyo wakati mwingine eza yamkini uliambiwa story ya upande mmoja, story ya upande wa pili hukuweza kuambiwa. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Bila kupoteza muda, tuanze kama ifuatavyo. Matunda matamu yamekuwa yakiangaliwa kama shetani kwa mgonjwa wa kisukari. Hata hivyo, baadhi wamekuwa wakienda mbali akisema kwamba matunda haya yatapandisha sukari ya damu kwa sababu matunda haya yana sukari. Na ukiangalia kichwani ni kwamba inaingia akilini kwamba matunda haya yana sukari, na sukari ikishaingia mwilini itafyonza kwenda kwenye damu, itapandisha sukari ya damu. Actually ina make sense. Technically wako sahihi. Technically wako sahihi, lakini kibiolojia hawako sahihi. Kibiolojia hawako sahihi kabisa. Ni kufahamishe kitu kimoja tu kwa hapa ni kwamba wakati watu wanafikiria habari za sukari, lakini sukari ya mezani, sukari iliyopo kwenye vinywaji, sukari iliyopo kwenye juisi za matunda na sukari nyingine zote ambazo zimeshachakatuliwa ambazo ziko processed ni tofauti na sukari iliyopo kwenye tunda. Aliyekula apple, aliyekula chungwa, aliyekula ndizi mbivu na aliyekula sukari ya mezani ni watu wawili tofauti. Kuna utofauti mkubwa sana wa sukari iliyopo kwenye tunda na utofauti ambayo na wa sukari iliyopo huru. Kwa tafasiri hiyo ni kwamba matunda bado yatawini, licha kuwa kila unaweza kuona kwamba itapanda, lakini kiufupi ni kwamba matunda matamu ni salama zaidi. Wakati tafiti nyingi zikishauri ulaji wa mlo bora pamoja na mazoezi katika kupambana dhidi ya ugonjwa wa kisukari aina ya pili, ufahamu tu kwamba matunda ni sehemu ya mlo bora na hiyo haipingiki. Mlo bora, mlo hauwezi kuwa bora kati hauna matunda. Hiyo ni pointi ya kufahamu. Sasa je, ni matunda yapi ambayo ni salama kwa mgonjwa wa kisukari? Kuna matunda kuu 11 ambayo nakutajia hapa ambayo ni salama kwa mgonjwa wa kisukari. Moja kabisa ni papai, pili mapera, tatu pears, nne ni apple, tano zabibu, sita strawberries, saba tutakuja ndizi mbivu, nane machungwa, tisa embe, 10 fenesi na 11 ni tunda aina ya kiwi. Matunda haya 11 ni salama kwa mgonjwa wa kisukari. Ni kwa nini matunda haya ni salama kwako wewe ambaye ni mgonjwa wa kisukari? Kwanza ngoja tuangalie vitu vilivyomo kwenye matunda haya ambavyo ni vinaleta manufaa makubwa sana kwa mgonjwa wa kisukari. Kuna vitu vikuu vinane au virutubisho 8 ambavyo vinapatikana kwenye matunda haya ambavyo wewe unavihitaji mgonjwa wa kisukari. Namba moja kabisa ni habari za madini na vitamini kama vitamini C, vitamini B, vitamini A, vitamini E. Vitamini hizi ni muhimu sana kwa wewe ambaye unahangaika na ugonjwa wa kisukari.
Na yote vitamini hizi na madini yaliyo mengi kama magnesium yamesheheni kwenye matunda haya. Lakini cha pili ni makapimlo. Ufahamu tu kama makapimlo ni aina ya wanga, kwa lugha nyingine tunaita kwamba ni fiber. Wanga hii ndo inashikilia ile sukari nyingine isiweze kuwa huru kama ilivyo kwenye soda wala kwenye juisi, kama ilivyo kama ile sukari ya mezani. Hivyo hii kwa kuwa inashikilia sukari isiwe huru, inafanya mmeng'enyo wa sukari hii unakuwa uko taratibu sana, hivyo kupelekea mwili kujiandaa mapema kwa ajili ya kupokea sukari inayokuja na kupelekea tunda hili kutokuweza kusababisha sukari kupanda sana. Kwa hiyo kuna uwepo wa makapimlo haya. Lakini cha pili ni uwepo wa antioxidant. Ni kufahamisha tu kwamba antioxidant zilizopo kwenye hizi kemikali zilizopo kwenye matunda haya ni kwamba zinasaidia katika utendaji, kuongeza ufanisi wa utendaji wa homoni ya insulin au kichocheo cha insulin, ambayo tunafahamu kabisa insulin ndio pekee ambayo inasaidia sukari kuingia kwenye seli na kuweza kuunguza, na hivyo kuhakikisha kwamba sukari yako ya damu inakaa vizuri kwa kupitia utendaji bora wa insulin, ni kwa kupitia hii antioxidant. Lakini kuna uwepo wa flavonoids ambazo ni kemikali nyingine zilizopo kwenye matunda. Kemikali hizi ni kwamba aina flavonoids zinasaidia kuhakikisha ubora wa seli za kongosho ambazo ni beta cells ambazo zinasaidia katika uzalishaji wa homoni ya insulin. Lakini pia flavonoids hizi zinasaidia katika kuhakikisha kwamba sukari inaingia kwenye seli, kwa maana kwamba inaongeza yale matumizi ya sukari kwa kuiunguza. Lakini pia flavonoids zinakuja hapa kusaidia kupambana dhidi ya mrundikano wa mafuta ambayo tulishaona kwamba ni moja wa mzizi kwa kuchochea ugonjwa wa kisukari. Hii ilikuwa ni kirutubisho ambacho wewe unakihitaji. Lakini kitu kingine cha kufahamu hapa ni uwepo wa wanga nzuri kwa upande wa matunda. Una wanga nzuri ambayo wewe unaihitaji wewe mgonjwa wa kisukari. Lakini kitu kingine ambacho tunafahamu hapa, matunda haya yamesheheni maji, hivyo kuhakikisha mwili wa mgonjwa wa kisukari ni kwamba una maji ya kutosha. 80% mpaka 90% ya matunda kwenye tunda ni maji na sio virutubisho. Tunda linakufanya wewe kutoweza kuwa na uhaba wa maji mwilini. Bila kusahau, matunda yana mafuta mazuri kwa kiwango kidogo sana na protini ya kawaida. Kwa kuwa mafuta ni kiwango kidogo sana katika matunda haya, hii inakuwa bado ni advantage kwa mgonjwa wa kisukari, kwa sababu tunafahamu umrundikano wa mafuta ndo mchawi katika ugonjwa wa kisukari. Hii ilikuwa ni katika mfumo wa virutubisho ambapo nakwambia kwamba kwa nini ni muhimu sana matunda kwa upande wako wewe mgonjwa wa kisukari. Sio hapo tu, matunda yamekuwa yakiangaziwa tunda moja baada ya nyingine, hata ule utumiaji wa kiwango. Aliyetumia mengi anakuwa na hasara kubwa, ama aliyetumia madogo, aliyetumia kiwango kidogo sana anakuwa na faida. Yamekuwa yakiangaziwa. Sasa je, ulaji wa matunda mengi una madhara kwa mgonjwa wa kisukari? Jibu ni kwambie ni hapana. Ulaji wa matunda mengi kwa mgonjwa wa kisukari ni kwamba hauna shida. Watu 63 ambao walikuwa ni wanene na wana kisukari aina ya pili waliweka katika makundi mawili na walifuatiliwa kwa wiki 12. Kundi la kwanza waliambiwa kuongeza utumiaji wa matunda, kwa maana kwamba walishauriwa kula vipande vya matunda visivyopungua viwili kwa siku. Kundi la pili walishauriwa kupunguza matumizi ya matunda, kwa maana kwamba wasizidishe vipande viwili kwa siku. Makundi yote haya mawili wote sukari zilishuka. Katika makundi yote mawili, waliotumia matunda mengi na waliotumia matunda machache, wote sukari zilishuka. Lakini pia HbA1c, ambacho ni kipimo ambacho tunaangalia wastani wa sukari ya mgonjwa wa kisukari ndani ya miezi mitatu, iliweza pia kushuka. Wakati huo wote makundi yote mawili waliweza kupungua uzito. Yafuatayo wakaweza kusema kushauri kupunguza matumizi ya matunda kwa mgonjwa wa kisukari katika tafiti yao ulipelekea wagonjwa wale kupunguza kabisa na sometimes hakuweza kutumia matunda wakati tunasema kwamba upunguzwaji huo haukuweza kuwa na manufaa makubwa sana kwa mgonjwa wa kisukari, kwa sababu ukiangalia katika makundi yote mawili wote sukari zilishuka, HbA1c wote zilishuka. Wakasema ushauri wa kukataza matumizi ya matunda kwa mgonjwa wa kisukari ni kwamba ni sio sahihi kwa mgonjwa wa kisukari na hawezi kusaidia kupambana dhidi ya ugonjwa wa kisukari.
Ilikuwa katika tafiti hii. Hawakuacha tu kuangalia wingi wa matunda, faida ya kula matunda machache au mengi kwa mgonjwa wa kisukari. Walienda mbali zaidi na kuangazia tunda moja baada ya nyingine. Papai na mapera yakabahatika kuangaziwa katika tafiti hii. Watu waliwekwa kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza walikula mapera, kundi la pili walikula papai, na kundi la tatu hawakula matunda ya aina yoyote, bali walishauriwa kutumia maji ambayo yameongezewa madini ambayo tunaona kwamba ni mineral water. Walifuatiliwa kwa siku 14. Yafuatayo yaliweza kubainika. Kundi lililokula pera na iliyokula papai wote sukari zao zilishuka kuliko wale ambao walikunywa maji ambayo yalikuwa yameongezewa madini. Hata hivyo wakasema nguvu ya pera na papai katika kushusha sukari vyote vilikuwa vinafanana. Ukijaribu kuangalia nguvu ya pera na papai katika kushusha sukari ilitokana na nini? Mambo matatu hapa ya kufahamu. Jambo la kwanza ni uwepo wa vitamin C ambayo ilifanya kazi kama antioxidant. Gramu 100 tu ya pera imesheheni miligramu 87 za vitamin C, wakati gramu 100 za papai zimesheheni miligramu 78 za vitamin C. Uwepo wa vitamin C kwenye matunda haya ndio ambao uliweza, ilikuwa njia ya kwanza ambayo ilisaidia matunda haya kuweza kushusha sukari ya damu. Lakini pia njia nyingine ya pili ni uwepo wa kemikali za flavonoids. Uwepo wa quercetin kwenye pera na uwepo wa saponin kwenye papai ni moja flavonoids ambazo zinaweza kusaidia katika upunguzaji wa sukari mwilini kwa wagonjwa wa kisukari. Hata hivyo, ufahamu tu kwamba matunda haya glycemic index yake, tunaposema glycemic index ni ule uwezo wa chakula kuweza kupandisha sukari ya damu, ni kwamba ni mdogo sana, kwamba tunasema kwamba makundi haya yana low glycemic index. Kwa hizo ilikuwa ni sababu kuu tatu ambazo zilifanya matunda haya kuweza kusaidia kushusha sukari. Kumbuka haya ni papai na mapera ambayo tunaona kwamba haya ni matunda pia matamu ambayo nimeshayataja. Tafiti ikaja nyingine. Zaidi ya watu 7,000 waliweza kufuatiliwa kwa takriban miaka 5 mpaka 12, na ambao walikuwa wanakula matunda ya aina mbalimbali kama peasi, apple, zabibu, ndizi mbivu, blueberries na matunda mengine. Yafuatayo yaliweza kubainika katika miaka hii 12 ya kuwafuatilia watu hawa ambao ni zaidi ya 7,000. Matumizi ya matunda kama apple, pears, strawberries, blueberries yaliweza kusaidia kupunguza uhatari wa watu hawa kupata ugonjwa wa kisukari. Fikiria kwa mfano kama blueberries iliweza kupunguza uhatari wa watu hawa kupata ugonjwa wa kisukari kwa 26%, zabibu kwa 12%, apple na pears kwa 7%, ndizi mbivu kwa 5%. Ni kufahamisha faida ya matunda haya katika kuzuia uhatari wa watu kupata ugonjwa wa kisukari ilionekana katika kupambana dhidi ya mrundikano wa mafuta mwilini. Kama nilivyosema, mafuta ambayo yanachochea ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo matunda haya yalikuwa na uwezo wa kuzuia mrundikano wa mafuta mwilini. Wakahitimisha kasema kutumia matunda ni kwamba kunasaidia kuwa na sukari nzuri na katika utendaji bora wa insulin. Hata hivyo matunda haya ni kwamba ni yamesheheni flavonoids ambazo kemikali hizi zinasaidia katika kuimarisha afya ya cells ambazo zinazalisha insulin ambazo ni beta cells, lakini pia flavonoids hizi zinasaidia katika kuongeza ufanisi wa insulin kwa kuzuia mrundikano wa mafuta, lakini pia flavonoids hizi zinasaidia katika kuhakikisha kwamba sukari inaongozwa vizuri. Flavonoids hizi zinapatikana kwenye matunda hayo ambayo tunaona kwamba iliweza kutoa faida hii. Ukiangalia haya ni matunda matamu, hapa parachichi haijatajwa. Tuje kuangalia sio hayo tu, matunda kama apple, pears na zabibu yaliweza kuangaziwa, hususan namna ambavyo yanasaidia katika kudhibiti uhatari wa kupata kisukari aina ya pili. Ilikuja kuonekana wazi kabisa ulaji wa matunda mengi ambayo ni apple, machungwa na zabibu uliweza kusaidia kushusha HbA1c, ambayo nimesema kwamba HbA1c ni kipimo ambacho tunaangalia kwamba wastani wa sukari wa mgonjwa wa kisukari ndani ya miezi mitatu. Ulaji wa apple na machungwa na zabibu na peasi uliweza kusaidia kushusha HbA1c. Hivyo wakasema kwamba utumiaji wa matunda haya ni mzuri sana katika kudhibiti kiwango cha sukari mwilini.
Bado tunaendelea kuangazia matunda haya jinsi tafiti ambavyo zinasema. Kuna tafiti ambayo iliweza kuangazia takribani matunda 10, utumiaji wa matunda 10 ni hatari kupata ugonjwa wa kisukari. Matunda kama ndizi mbivu, machungwa, peasi, apple, zabibu, blueberries na matunda mengine. Imekuja kubainika wazi kwamba matumizi ya ndizi mbivu, machungwa, peasi, apple na zabibu na blueberries yaliweza kupunguza uhatari wa watu kupata kisukari aina ya pili. Ukiachana na tafiti inavyosema, ni kufahamishe tu fika katika historia nzima ulaji wa matunda haujawahi kusababisha ugonjwa wa kisukari. Hata hivyo, ulaji wa matunda ni kwamba unadukinga na ugonjwa wa kisukari. Anayekula parachichi na kuacha matunda haya ambayo tumeona kwamba yanasaidia kupunguza uhatari mkubwa sana kupata kisukari aina ya pili, na pia yamesaidia kushusha HbA1c. Matunda haya yamesaidia kushusha sukari ya damu. Matunda haya yamesaidia katika kupunguza unene, katika kupunguza uzito. Ukiacha kutumia matunda haya, wewe usije kusema kwamba unaweza kwa usalama. Wakati watu wanatumia vitu kama parachichi kwamba ni tunda zuri sana, parachichi hajawahi kuwa salama sana, kwa sababu ukiangalia tafiti zilizo nyingi ambazo zinasema matunda yanasaidia, matunda matamu ndio yameangaziwa. Matunda matamu sio shetani kwa mgonjwa wa kisukari, yanatakiwa yawe sehemu ya mlo. Nikufahamishe tu kwa matunda haya matamu ambayo nimetaja inatakiwa ni salama zaidi na ni bora zaidi, hususan kwa mgonjwa wa kisukari ambaye anakula vyakula vingi vitokanavyo na mmea kama mboga za majani, matunda haya matamu, jamii ya kunde kama maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, nafaka ambazo hazijakobolewa na jamii ya mizizi kama viazi, mihogo, magimbi na ndizi za kupika. Kama wewe unakula vyakula hivi vitokanavyo na mmea, basi matunda haya matamu ni sehemu yako mzuri sana wa ulaji. Kuna wale ambao wako kwenye ulaji wa ketogenic diet, ambao ni ulaji ambao unahusisha vyakula vya mafuta kwa wingi sana. Matunda wewe ni kwako ni muhimu, kwa sababu unajua kabisa jinsi unavyojiuguza, unaongeza mafuta kwa wingi sana, kwa wewe huwezi kuhimili sukari. Kwa hiyo kwa tafasiri hiyo, wewe endelea kula mafuta yako na utaendelea kuwa mgonjwa, lakini wanaokula vyakula vya mmea watakuwa salama, na matunda haya niliyotaja ni bora zaidi kwa sehemu ya ulaji wao. Leo nitaka kufikisha hiyo habari njema ambayo ni matunda salama kwa mgonjwa wa kisukari. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Tutaona kwenye kipindi kingine kijacho. Kwa heri.